a glimpse of what happened and hear from one mechanic who's been operating at that place since 1993. That is Lucas Ochieng. Let's listen in to what Lucas has to tell us.
Kwa majina naitwa Lucas Ochieng. Mimi nimefanya kazi area hii toka 1996. Hii garage ilikuwa ya my uncle. Uncle yangu ndio alikuwa na own hii garage. Na kulikuwa garage mbili. Hiyo ingine next na hii ilikuwa ya my uncle. Uncle yangu waliingia hapa 1994. Ndio nikakuja kuwa join. Na kitu tunajua kulingana na historia najua ya Jamhuri, this is not a plot. It's a road reserve. Sababu hata ukiona venye hizi nyumba zimejengwa, haiwezi jengwa nyumba hivi na ikuwe walikuwa wanaruka kwa hewa. Hii lazima barabara iwe. Na sisi tulikuwa tukijua tukifanya kazi kwa road reserve. Na tumefanya kazi miaka yote bila mambo yote. So juzi juzi tumeanza kusikia mtu anaitwa Morris. Mimi hata simjui, sijai muona, nasikianga tu sababu hapa nimekaa hiyo miaka yote. Alianza kuja kuambia watu hapa ati wahame. Vijana hawajakataa kuhama, but kuna njia mafaka ya kufuatilia ndio mtu ataende mahali. Hizi ni mali za watu. Nyinyi hakuna notice watu wamepewa, mnashtukia tu watu wamekuja kuvunja vitu saa 9 usiku. Hiyo ni uwizi ama ni kutoa watu kwa njia inatakikana? Magari zimebomolewa, vitu zote zimetolewa ndani, zile zimevunjwa, zimevunjwa, watu wa breakdown wanagonga vioo ndio wanavuta magari. Hivyo ndio serikali wanataka watu wafanye kazi. Kama watu wameanza kukaa mahali since 1996, huyu Morris alikuanga wapi kutoka hiyo 1996? Ndiye akuje na siku mbili, akishakuja na siku mbili bila hata kuongea na watu, tunashtukia tu vitu zimevunjwa. Hiyo ni ukweli. Sasa sisi tunaomba serikali waaje, hata government wenyewe, nani, governor mwenyewe amekuja hapa, amesema tuendelee na kazi. Unaona OCPD wamejaza hapa watu, vijana wametoka kutoka huko kijiji wamekuja kutupiga hapa na kubomoa vitu zetu, sababu sisi hatuna maneno, hatuna uwezo. Sasa hii inafanyika sababu sisi hatuna uwezo. Sasa sijui kama hii Kenya ni ya wadozi na sisi turudi manyumbani, tujue sasa kitu tunaweza fanya. But hapa hakuna plot. Na kama iko plot, muende muangalie hiyo kama hiyo title deed yake ni genuine. Yeah. Yeah, hakuna notice yoyote tumewahi pata. Hakuna. Hawa vijana ni watu peacefully, wanafanya kazi yao peaceful. Kama wangekuwa sisi ni watu tumeenda mashule kidogo. Kama tungeletewa notice, hata vijana wangeletewa notice, tunaheshimu sheria na sisi pia tungefuatilia tujue wenyewe hapa kama ni plot ama ni road reserve, lakini sisi tunajua hapa si plot. This is a road reserve. Na sisi tuna operate along the road reserve. Road reserve. Na hapa si plot. Hata Morris mwenyewe mahali yako anajua vizuri hapa si plot. Na sasa kama natumia wakubwa mbele, wanasikia wanaenda kotini kila mara, wanachukua court order, wanavamia watu. Sasa hata hiki place kadogo hii sasa nitafanya tajirike. Na maisha ya watu sasa irudi kwa fukara. Ni mzuri kitu kama hiyo. So mahali yako ajua hata kama ako na mali, sisi hakuna mahali tunaenda. Hatuendi sababu tunajua vizuri tuna operate along road reserve. Hii si plot ya mtu. We are deserve it. Hata sisi tuko na haki ya kufanya kazi kila mahali. Kama ni plot ya mtu, hiyo ndio tunaweza kaa chini na tuseme, lakini this is not a plot. This is a road reserve. Yeah. Odelo uwe. Tisuo.
Boni.
Boni uwe.
Ni kwa majina naitwa Boniface Oduoro Bunde. Sisi vile tuko hapa, la vijana wote naona hapa, sisi tunafanya kazi hapa, na vile tunafanya kazi, kuna wengine pia wamezaliwa hapa hii miaka yote, na vile mwenzangu ameeleza hapa, tumekaa kuanzia 1996 na hatujakataa hata kama ni plot ya mtu, kama ni plot yake, kuna njia halali ya kutoa mtu, unamwambia, unatoa notice. Na sisi ni binadamu, sisi ni Wakenya, lazima tunafuata sheria. Tukipewa notice, tunatoa mali zetu polepole. Hapa kuna magari za clients, kuna maduka zilikuwa hapa, makiosk, vitu zote zimeharibiwa kwa njia ya wizi. Wenye wamekuja kubomoa wamelipwa pesa, wakuja wabomoe na wakuja wanapora. Zile vitu zote zilikuwa hapa, magari zimevunjwa kioo na vitu zimeporwa ndani.
Sasa vile tuko hapa tumebaki tuko stranded, hatujui tunaanzia wapi. Ukiona kando ya barabara zote ni magari na zote zimevunjwa kioo. Tumebaki vile tuko hivi. Sasa tujui tuende wapi. Gavana amekuja akasema na akaambia bwana OCPD kwamba sisi tuendelee na kazi, sababu hii mambo ya hii plot anajua ni kitu anajua vizuri kabisa kwamba hii si plot ya mtu, hapa ni road reserve, na ndio vijana wote naona hapa wanafanyia kazi kulinda familia yao, wanapata haki yao. Sasa tutaenda kuiba ha? Tunaomba serikali itusaidie, sababu hapa ndio mahali tunapata mapato yetu. Sasa kama mtu anakuja kwa njia halali, tungetoa vitu zetu polepole, lakini anakuja usiku kama watu wanalala, anabomoa, anabeba kila vitu, vitu zote zimeenda. Sisi tuanze wapi? Sasa tunaomba serikali, ikiwa bwana gavana mwenyewe amekuja hapa amesema tuendelee na kazi na tutoka, na bado tunaona ndio wanaendelea wana fence hapa mahali yote mpaka barabara inafensiwa. Sasa tujui ukweli iko wapi. Tungeomba mtusaidie.
Okay, mimi ni mfanyikazi wa area. Bwana Sonko, tulikupigia kura roho safi. Sisi ni wana Kenya na tutaenda mahali kuiba pia tutaiba. Mutatuua hapa na bunduki. Naona mapolisi tumewekewa hapa ni kama wamelipwa, na sisi hatuendi mahali. Hiyo tunakuhakikishia, hatutakufa juu ya mtu mmoja. Sisi ni familia wengi na tuko na mabibi na watoto. Sisi ni Wakenya na hatuendi mahali. Hiyo nimekuhakikishia. Asante.
Kwa majina ni Daniel Oduor. Tukikuja hapa asubuhi tumepata wamevamilia sisi hapa usiku saa 9. Kuna magari zingine zimebomolewa, hata ingine ndio hii nimebeba, hata sijui imekatwa imeenda wapi. Wameharibu mavitu mingi. Saa tujui wanataka twende tuibe, tukiiba pia tutauliwa. Ongea, ongea.
Kwa majina mimi naitwa Jojo Mondi. Mimi nafanyanga kazi hapa kwa garage kuanzia